Yo, this is TZ Time Online. I'm your girl Dizzy Queen. Actually leo tumepata nafasi ya kukutana na Lukamba. Nilikuwa namuonaga tu jamaa. I saw him live. Today I see him. Nimemuona jamani. He's very handsome even though ana mke, so sipaswi kumsifia sana.
No, actually tunahitaji tuwe wanne.
Okay, wanne.
Yeah.
Unajua tunasemaga, yani this is just about him, eh? Tunasemaga frita. Unajua eh? Mnaonekana vile kwamba mapicha picha mengi mnajitengeneza and unaonekana mkubwa. Lakini this time jamani, yeah, niko naye. So is this kind of dude yuko fresh hivi. Simsifii kwa sababu niko naye, but he deserve to be told that he's kinda okay. Let's go on. Lukamba.
Yeah.
Watu wanakufahamu kama Lukamba, lakini wengi ukisema Lukamba wanajua ni photographer basi. Unajua eh? Lakini kuna wengine kama mshikaji wangu pale anakujua vyema, lakini Watanzania wengi hawakujui vyema. Mimi nataka uambie Watanzania kidogo tu, who is Lukamba? Ni yukoje, wa vipi mpaka akawa Lukamba?
Lukamba, yeah, unachosema ni kweli. Watu wengi hawanijui mimi. Mimi hujua na vipaji vingi sana. Lukamba ni mtu mmoja ambaye ana vipaji vingi sana. Ni mwigizaji. Lukamba zamani alikuwa ana rap. Lukamba zamani alikuwa ni mcheza karate. Unajua mimi nilikuwa napenda sana karate kuliko mchezo wowote.
Unaonekana line line.
Yeah, of course, watu wanaona hivyo lakini different. Unaona eh? Kwa watu wakawa mimi nimecheza sana karate, my dream ilikuwa kuna muda fulani ikawa nimefikia hatua na natamani niingie kwenye mapambano yale, unajua zile, lakini iko kitu watu hawajui. Na if kama mtakuwa na time next time mnaweza mkaja nikaonyesha my belt, nguo zangu za mazoezi. I can do something, ukaiona mwenyewe ukaona yes. Yeah. Pia Lukamba ni mtu mmoja mcheshi, mcheshi sana, msikivu, anaongea na watu wengi. Yeah, Lukamba ni mtu ambaye hardworking sana. Huyo Lukamba ni photographer na videographer. Yeah.
Sawa, mimi na najua wengi tumekutambua baada ya kuwa WCB, baada ya kuwa tuseme upande wa Diamond, sio upande wa Diamond kivile kwamba wife, no, maana kusema hivyo mtu ataanza kudefine nyingine, no, lakini ni yule mtu ambaye Diamond anapokuwepo wewe upo. Imekuwaje au ilikuwa vipi safari yako kutoka kwa Lukamba wa karate, Lukamba wa kuwa na watu nini, mpaka kuwa Lukamba wa WCB? Kwa sababu wengi tunajua mpaka unaingia WCB kuna vingi ambavyo umevipitia. So natamani na tunajua Watanzania wengi wanatamani kujua vipi ambavyo umevipitia mpaka umeingia WCB, ambapo wengi wanatamani wawepo.
Mi kwanza nilianza kwenye kuigiza giza, meigiza soko likawa gumu, likawa gumu sana. Nikapata chance ya kwenda kwa Mtito Game. Mtito Game akawa ameandaa movie, akaona kwamba wewe wadogo una kipaji, akawa ameandaa movie moja na movie ambayo natakiwa nicheze main character. Lakini sasa hiyo movie imeenda tena, lakini tushalipwa paka hela. Imesha paka sasa hivi nilikuwa shakula 200,000 ujue. Kama ile advance tu unajua. Lakini imeenda mambo yakawa magumu, soko la movie likawa gumu. Mimi nikaona bwana huku kama napoteza time tu. Nikawa nimeenda kusoma Macmillan pale. Nikawa nimeenda kusomea masuala ya film. Nimeenda Macmillan pale tumesoma. Mwalimu wetu alikuwa ni Traveler. Alikuwa Traveler na Fred Feruz. Kwa kuna kipindi tulikuwa wanakuja wenyewe wako busy sana. Wako busy sana na kazi nini. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma soma pale, lakini tulikuwa hatupati ile time sana ya kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo mimi nikawa nashauri wenzangu pale, nikamwambia jamani, tukiendelea kukaa hapa tutafeli. Kama vipi tuwafuate huko kwao studio kwao. Umeona, nikashauri shauri watu nini, tukaweka mgomo. Tukaambia basi mnabidi mpelekwe kwetu studio. Tukawa tumeenda kwetu studio. Kwetu studio pale tumekaa kama almost kama miaka miwili au mitatu. Miaka miwili ni kama tunapiga picha tu. Kwa sababu wale walikuwa busy. Kwa muda wa kukufundisha video ulikuwa ni muda mchache sana. Kwa hiyo tumeendaenda Kutana pale kuna mwanangu alikuwa mmoja aitwa Samuel Tanda. Nimesoma naye sana. Tumeenda naye kufanya video pale. Tumeendaenda tukawa tumemaliza pale. Tulipomaliza mimi nikawa nimerudi mtaani.
Okay.
Mtaani sasa unajua ukisharudi mtaani kwa inabidi uanze kufanya kazi sasa na underground wale.
Yeah.
Uende kufanya kwa sababu kipindi hicho huwezi kufanya kazi na star yoyote kwa sababu wewe tayari ulikuwa, yani kipindi hicho nilikuwa sina jina.
Hujulikani.
Julikane. Hata mtu akija kuambia kazi yako iko wapi, unaishia tu kusema nili participate kwenye kazi moja ya zile za Koto Studio. Still bado zitabaki za Koto Studio. Watu wanataka kuona kazi yako wewe ambayo ulisimama one man army, yani ni ya ipi? Nikawa sina. Kwa nikaanza kufanya fanya vimeo, mshikaji akija pale akamwambia, da bwana vipi? Nataka unifanyie video bwana, bwana hela hivi sina hela ndugu yangu na 50,000 uone. Unaona 50,000 tena hiyo ndio ya kukopia kodi kamera. Lakini unaona da, acha nifanye sasa kwa sababu kwa sababu kila unapoenda kuna muda inafika mtu anakuwa anataka CV.
Fanyie. Yeah.
Sasa CV una hawezi kwa charge, unaamua acha nifanye tu, unaamua unafanya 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 bure bure, unajua zile
Kwa hiyo mwisho wa siku yani unakuwa unafanya bure yani.
ni bure. Saa nyingine hadi wewe mwenyewe unaweza kutumia hata hela yako mfukoni ukafanya tu. Kaenda nikaja kukutana na Lavalava.
Okay.
Unaona, sababu Lavalava kama unakumbuka mwanzoni nilikuwa nakwambia Lukamba alikuwa ni rapper, pia alikuwa ni producer. Mimi nilikuwa na produce, nilikuwa nagonga sana beat yani. Yeah, na nafikiri mshikaji wangu mmoja anaitwa Tanda, naye ndio ananifahamu vizuri sana sababu shaishi naye nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa nagonga beat. Nilikuwa nagonga beat, Lavalava akawa anakujaga, akajaga pale akafanyaga ngoma moja akapoteaga. Ya pili akaja akaniambia, mwanangu sasa hivi nasikia unafanya na video. Nikamwambia yeye nafanya yeye. Na basi na cover yangu hivi mwanangu, naomba unisaidie hivi na hivi na hivi. Nikamwambia basi, nikamwambia wewe ilete.
Okay.
Akaileta, nikaisikiliza, nikamwambia bana kesho yake njoo tu tufanye video. Tukafanya video. Tulifanya video fresh, akawa ameondoka nayo, akawa ameipeleka. Alipoipeleka Wasafi huko nini, wakaicheki video, watu wakai appreciate video. Nafikiri ndo zilikuwa ni cover za mwanzoni sana, ni katika cover watu ambao walikuwa wanafanya cover serious, na nafikiri mimi nilikuwa ni wa kwanza. Kama si wa kwanza basi wa pili, lakini nakumbuka mimi ni wa kwanza kwa sababu nilianza kufanya cover moja ya Davido ya Aye.
Yeah.
Yeah, nilikuwa hivyo hivyo na shoot shoot ndugu zangu, naambia wewe njoo hapa, njoo, namchukua bibi yangu namuingiza na unaelewa ili kutengeneza zile CV zile. Kwa hiyo nikawa nimeshoot ikawa ya pili kwa kwangu mimi, kwa cover ya pili, lakini ndo zilikuwa cover the best ambazo watu walikuwa hawaja serious kweli kwenye kufanya cover.
Okay.
Hata ukiangalia audio yake na yenyewe ilikuwa ni serious kweli. Kwa hiyo alivyoipeleka Diamond akameipenda sasa. Akaambia okay, imeenda enda nini. Pale Wasafi kwa kunahitajika wapige picha na mavideographer tukushoot kwa sababu wasanii walikuwa wanaongezeka pale. Kwa akaniambia wewe una mshikaji wako yule aliyoshoot nani, mwambie aje. Ndio nimekuja pale. Kwa hiyo mimi safari yangu ikawa imeanzia pale sasa. Ndio kuja kukutana pale na Diamond, ndo for the first time ndo naanza kufanya kazi na Rayvanny sasa. Yeah.
So safari kubwa ni kwamba Lavalava pia ame play part kubwa mpaka wewe kuwepo hapa.
Yeah. Yeah, kubwa sana.
Okay. Lakini pia kuna kitu ambacho Watanzania wengi hawakijui, eh? Naamini hata mimi mwenyewe sikijui, maana I'm among of Watanzania. Nilikuuliza mwanzoni kuhusiana na wewe ni mtu wa aina gani, lakini najua kuna mtu rafiki yako au mtu wako wa karibu, nikimuuliza wewe ni mtu wa aina gani atanipa jibu zuri kabisa kwa sababu wanakujua vizuri.
Yeah.
So wewe ni mtu ambaye unafanya kazi sana na Diamond. Diamond ni mtu wa aina gani? Kwa sababu Watanzania bwana, tunajua sisi ni gospel, tunaongea maneno mengi ya chini chini kwamba Diamond mkali, Diamond ni mtu ambaye hapendi kelele, yani like ukimsogelea, yani ni mtu ambaye wa kuvimba, yani ni yule mtu sijui nisemaje. Wengi wanaongea, unajua, na kila mtu anaongea kwa upande wake yeye alichokiona, lakini wewe ni mtu ambaye uko naye sana, unamuona ni mtu wa aina gani?
Before kufanya kazi naye nilikuwa namuona ni kama wewe unavyomuona.
Okay.
Yaani unaweza kumuona ukamdefine mtu character, unampa character ambayo kumbe hayuko nayo. Yule jamaa ni mkarimu sana.
Okay.
Unajua kuna muda nilifika hadi nika kwa sababu jamaa anaweza kapita pale, anaweza kafika sasa sehemu akakutana na mlinzi sehemu tu From there labda tumetoka, labda tumeenda labda kwenye meeting sio wapi, ni kwenye hizi hotel, tumefika getini pale akamkuta hata mlinzi amemzidi. Shikamoo.
Heshima.
Ana heshima ile, yani sio feki. Mpaka leo anamwamkia kwenye dalini.
Okay. Like serious.
Yeah, yani akia Mungu akija ofisini anaweza akafika, dada mwanao shikamoo. Marahaba. Yani dada mwanao, amuita dada mwanao shikamoo. Marahaba. Ni mtu ni mkarimu sana. Ukiwa hujaishi naye unaweza kumdefine hivyo, lakini pia ni mtu mmoja hardworking sana. Alafu ni mtu mmoja sio kwamba eti ni mkali, hamna, ni mtu mmoja anapenda matani sana, afu anapenda story sana. Ni mtu mmoja ambaye anapenda sana timu yake, yani timu yake wale wanaoishi nao ndio ndugu zake. Yani sisi hivi ni ndio maana saa nyingine unakuta tunaweza tukawa na sisi tunamkimbia labda nini, kwa sababu sisi na sisi tuna familia, unajua tuna familia, tuna nini. Sasa unaweza kuwa unamchenga akakuona, kama na yeye unaondoka ondoka, kumbe yeye mwenzetu yani sisi wale watu wake ndo, yani ndo familia yake tunaofanya naye kazi. Sababu hawezi kwenda akasema leo hii akaenda akasema aende club, aende wapi? Akienda club anaenda ni appearance, ujue ni akishaenda club pale ujue ana mtonyo wake. Hawezi akasema niende sehemu sijui kachill na washikaji maskani tena. Yani ile maisha yale yamekatika.
Yamekatika ya.
Kwa yale maisha sasa hivi ni maisha ambayo ana roll na watu wanaofanya nao kazi. Sio, umenielewa? Kuna design ya mtu unaweza ukakutana naye for the first time na mtu ukaona anakuvimbia kutokana na wewe the way unavyojiexpress kwake. Yani unaweza kukutana na mtu tu hauna issue ya maana, hauna nini, unafika tu mimi nakukubali, nakukubali, akishakwambia asante. Sasa bro, sijui nini nini, ungenipa namba yako si tuongee ongea. Haiwezi ku make sense. Wewe unamkubali mtu, okay, thank you, thank you. Ameondoka, unaona. Kwa hiyo unaweza ukamchukulia, jamani nimeomba namba kaninyima nini yani, lakini kuna protocol. Diamond kama Diamond hawezi akadecide yeye mwenyewe vitu. Kuna uongozi wake, ndio maana kuna Salamu, kuna Mkubwa Fella, kuna Babtale. Kwa vitu vingine anaweza akasema no, hapana, ni uongozi wangu hivi na hivi. Ukaona tena roho mbaya, si unaona? Kwa ukimwona nje ni tofauti na ukiwa umekaa naye. Kwa sisi ni mtu mmoja ambaye yuko poa sana, mkarimu, ana heshima, ni mtu poa sana ya.
Je, kwa upande wako wewe ambaye unafanya naye kazi kwenye suala zima la picture, these pictures, kuna changamoto gani ambayo unakutana nayo ukiwa naye? Labda umemweka hivi, ukamwelekeza mara mbili mara tatu akakukaripia au akasema hivi, kwa sababu mwisho wa siku yeye ni bosi, unajua. Changamoto gani ambazo unakutana nazo ukiwa katika location yoyote ile naye?
Diamond ni mtu mmoja anapenda sana picha. Anapenda sana picha. Alafu ni anapenda sana akijiona ngozi, yani ngozi, yani anapendaga ni picha zake ziwe zinaonekana yani normal, yani anaonekana ana shine yani. Sasa inakuja kwangu mimi, inakuja ugumu ni pale soko linapokuwa lina change. Kuna sasa hivi inaingia style za kuweka grading ka nani picha nini, unajua. Sasa yeye hapendi, da ngozi inabadilika, ni kia shati inabadilika nyeupe na kwa kama vile si kitu gani, unajua zile, analalamika sana. So sometimes nawaambia, unajua sometimes na linavyoenda soko lina change na sisi unatakiwa change. Usipo change unaonekana kama wewe tena wa zamani. Unaonekana mna nini na nini, saa nyingine basi weka kama vile sijui nisije, Au sometimes weka tuone.
Yaani kishingo upande anakubali.
Weka sometimes mimi ikafika stage unaona huyu ni mteja wangu, unajua. Alafu mimi ni mfanya biashara ujue. Kwa hiyo kama mimi ni mfanya biashara naangalia mteja wangu anataka kitu gani. Okay, unataka kitu gani? Okay, fine. Nakupa kile kitu ambacho unastahili. Itabaki tu kwa kwamba najua nafanya, umeona, watu wakawa wanafikiri labda mimi siwezi kufanya, si no, naweza nikafanya vizuri zaidi, lakini sasa mteja wako anapokuwa anataka kitu chake hivi, wewe tena unataka kumforce hivi, na maana hapo hamna biashara tena. Ili uendelee kudumu na biashara yako inabidi umsikize mteja wako anataka kitu gani, mwende sawa.
Okay. That is Diamond, na naamini kuna wengi ambao walikuwa hawajui wameyajua haya, lakini kuna kitu ambacho tumekisikia sana even though bado hatujapata uhakika kamili kutoka kwako. Man, mwanzoni wakati nasikia Lukamba was like Lukamba ni mtu fulani hivi unajua. Mpaka nikaanza kusikia na manager, I was like okay, you managing, I mean you're managing somebody, you're managing somebody. So nikaa nawaza Una manage mtu, is it official or not? Na how does it go? Unajua kumanage kitu it's very hard, kumanage mtu it's very hard. So the way ninavyokuona na speaking of managing somebody, tena somebody mwenyewe ni mkubwa zaidi yako, I don't know, kwangu mimi naona it's very hard. How about you?
Sometimes kumanage mtu, haijalishi ana umri gani, ana kitu gani, au mimi na umri gani, it's all about the brain tu, unaelewa? Ni brain na kujua strategy ambazo unatakiwa ufanye naye mtu kazi, fanya hiki, fanya hiki, usifanye hiki, ya hiki na hiki na hiki hivyo. Lakini ukiona unaongea na mtu, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki and anafanya wrong na vitu vingine, yeah, sometimes
So it's true you are managing somebody, yani you are managing Dudu Baya.
Not official.
Not official. Okay, let's get going. Ningependa na tungependa Watanzania kwa ujumla tujue goals zako ever since umeanza hii game, tuseme this tunaita career, mpaka hapa ulipofikia, umepata kitu gani? Yani umetoka step 1 kwenda step 2, kitu gani umeachieve?
Nafikiri cha kwanza kabisa, watu wengi waga wanakimbilia mali, lakini mi no, yani mi cha kwanza kabisa ni brain capacity.
Okay.
Brain capacity ya kwangu mimi sasa hivi nafikiri hiyo ni kitu kimoja kikubwa sana. Mimi sasa hivi najiona kabisa nilivyokuwa kipindi miaka minne mitatu iliyopita na sasa hivi najiona kabisa ni professional mkubwa sana ambaye ni najihisi kabisa kwamba ni mtu ambaye taifa linaweza likanitegemea na naweza nikasimama sehemu fulani kufanya ushauri wa kitu fulani na kitu kikaenda. Unaelewa, cha hicho cha kwanza, huo ni utajiri tosha sana. Yani exposure unajua mimi ni mmoja kati ya mavideographer ambao wamesafiri sana Afrika.
Okay.
I'm the best. Yani mimi naweza kusema namba moja, sijisifii lakini ndio iko hivyo.
Okay. Yeah, it's true.
Yes, true. Yani iko hivyo yani. Kwa hiyo ukitembea sana, ukisafiri sana, unakutana na watu wengi tofauti tofauti, unajifunza vitu vingi, unaona vitu vingi, kwa hiyo kuna vitu unakuwa unavipata.
Yeah, you're gaining something.
Cha pili, nimefanikiwa kujulikana.
Yeah.
Hiyo ni kitu kingine ambacho nimekifaidika. Ukifaidika, ukijulikana, vitu vingi vinakuwa rahisi sana kwenye maisha yako. Unaweza kufanya biashara ikaenda, unaweza kufanya, mimi naweza nikakaa tu nimekaa zangu tu hivi, usikia, sasa mimi nataka nikuletee kitu fulani hivi na hivi na hivi for free, afu tunifanyie promotion, ambayo it's fine, ambayo kiasi kwamba ungeenda unge cost.
A lot of money, yeah.
Mimi leo hata gari yangu nikisema niibamize, na piga tu simu, bro, gari yangu imebamiza pale, kwa inakuwaje? Aleta free. Unaelewa? Cha tatu, maendeleo yangu, naishi sehemu nzuri na usafiri wangu, yeah, that's it, yeah.
Okay. Sawa, na una okay.
I'm coming. Nilikuwa na interview ndugu yangu hapa, nakuja.
Miaka 4 5 mbele unajiona wapi?
Najiona mbali sana. Ndoto yangu kubwa sana ni kuifanya revolution kwenye tasnia ya filamu Tanzania.
Okay.
That's my dream.
Filamu.
Yeah, filamu kuipeleka international.
Okay.
That's my dream. So if God wishes, kama Mungu atasaidia, nilikuwa natamani Tanzania atokee mtu ni ya Oscar zile nini, yani movie zetu nasema zile international, yani itokee watu ambao wanaweza kufanya vitu na sisi Tanzania tukaanza kuangalia, da, kumbe kuna watu wanaweza kufanya vitu. Hawa watu tupo.
So now it's time ya silly questions. Mchezo gani unapenda kucheza? Tukitoa karate, mchezo gani unapenda kucheza? Football, karata, rede?
Mimi napenda mpira bwana.
That's why I call it silly. It's silly question. Mpira wa miguu.
Na mpira miguu.
Napenda kucheza sana.
Mimi napiga namba 9 balaa. Yani unajua mimi niko na namba 9 au kudaka na daka balaa.
Ala?
Yani mimi kwenye kudaka bro, yani mimi anishiki mtu yani.
Kabisa. You do that.
Yeah, sana.
Okay.
Yeah.
So ni mchezaji gani pia wa mpira ambaye unampenda? KTZ mbele.
TZ mimi namkubali mwanangu Msuva, mbele namkubali mwanangu Ronaldo, yani hiyo ipingiki yani.
Okay.
Yeah.
So tunarudi kwenye same question. Kwa siku au kwa wiki unaweza ukatumia kiasi gani?
Kwa siku naweza nikatumia 35 40.
35 40. So nikipiga kwa wiki napata jibu lake.
Yeah.
You have to do that, calculate, utapata jibu. Lakini pia mavazi yako, unapenda kununua mavazi ya aina gani? Unapita Mtumbani, Karume mule, Kariakoo au unaenda kwa Ron Jones na nini?
Mimi ni mtu mmoja ambaye navaga simple sana.
Okay.
Yani mimi kuhusu mavazi yani sijui yani, na sasa hivi wamenisema sema sana, sasa kwa nahitaji nibadilike, wananiambia you have to change. Na sasa hivi umekuwa people wanakuangalia sana, so you have to change your mavazi nini. Kwa hiyo nataka nibadilishe mavazi yangu kidogo, look kidogo ibadilike. Mimi naweza nikaenda sehemu yoyote nikanunua as long as na imenipendeza, yeah.
Twende. Okay. You know you have this kind of good looking. Wanawake hawakusumbui sana? That's silly question, eh?
Nasumbuliwa sana.
Okay. Mama nani anaitwa mama?
Yeah, Mama Imrani.
Mama Imrani, kaa vizuri.
Yeah, na DM nyingi sana.
Unasumbuliwa sana.
Ikisema nikuonyeshe yani, oh my god, yeah, it's crazy, it's crazy yani.
Kamba, Lukamba, baby, nani, sweetie, darling.
Unajua ikisema nikuonyeshe hivi then no, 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 that's crazy.
Unakimbia.
Yeah.
Okay. Kitu gani ambacho unakipenda sana kwa mtoto wako Imran?
Anapenda sana kusmile.
Yeah.
Anapenda sana kusmile sana, afu ni anapenda sana anani na feel sana mtoto wangu, namuona kabisa ana love kabisa akiniona, alafu anapenda sana amenigundua mapema sana. Hata akiniona kwenye picha ana papa papa, anapenda kuniita papa. So anapenda sana akiwa na mimi. Na yani muda wote namuonaga ana smile yani. Mpaka nasema siku ukija kuto smile wewe mimi nitapata sana taabu.
Okay, so tulikuwa tunataka kujua vitu viwili vya mwisho ambavyo nimesema. Cha kwanza nimeongelea kuhusiana na swala zima la kwamba wewe ni tukitoa photographer na vitu vyote unavyovifanya, kuna Watanzania wengi sana, vijana wengi sana ambao wamekatishwa tamaa sana, umeona eh? Mwingine hajakatishwa ila yeye mwenyewe tu kimoyomoyo anajikatisha tamaa kwamba sijui kama nitafikia kwa Lukamba, sijui kama nitafanya hivi. Unawashauri nini? Wafanye nini? Wapite wapi? Au elimu ndio inasaidia? Maana wengi wanasema paka usome sana, sijui paka ufanye nini. Ni nini ambacho unaweza ukawaambia Watanzania kwa ujumla ambao wanakusikiza kwa muda huu na wanakutazama pia?
Mimi nachofikiri ni ujue kukata tamaa ni kitu ambacho ni upumbavu sana, unajua. Ukisema kwamba mimi siwezi kuwa kama Lukamba ni na kuona ni kama dhaifu sana. Unaweza kawa zaidi hata Lukamba.
Okay.
Ni kujiamini tu kwamba kile unachokifanya na kukiheshimu. Ukiheshimu unachokifanya na ukipenda unachokifanya utafika zaidi na zaidi. Alafu kuwa ni mtu creative ambayo unaweza kuwa kila siku unaangalia mwenzako amefanya kitu gani, mimi nifanye kitu gani. Tukatazi watu kuwa wana copy vitu.
Okay.
Copy kitu cha mtu lakini boresha kwenye muundo wako. Ukija tofauti watu watakuheshimu na watakupokea na utafika mbali. Au yani ukijikatia tamaa mwenyewe kwamba mimi siwezi, pia elimu si sana. Elimu si sana, ndio maana hata sasa hivi sana ukiangalia asilimia kubwa watu hawaangalii cheti. Ni uongo, yani uongo, yani kwenye kazi zetu saa nyingine sana hawaangalii vyeti. Wanaangalia experience na utendaji wako wa kazi.
Experience.
Professional kama yako ndio unaweza kaangalia okay cheti, kwa sababu kuna zile wewe mwandishi wa habari, kuna vitu nyie ni watu ambao mnajua kabisa kwamba mnaweza mkafanya kitu dakika sifuri kikaenda tofauti.
Tuna media laws, ethics, yes.
Yani nyie mnaweza mkampamba mtu na mnaweza kumchafua mtu kwa sekunde tu, unaona.
Yes.
Kwa hiyo nyie mnahitaji kuwa na vitu kama hivyo, kuangalia kwamba professional yake nini, amesomea, anajua kazi yake anavyoifanya, unaelewa. Lakini sasa sisi kushuti, kufanya nini, vyeti sana yani pia elimu ni nzuri kwa sababu kuna time inafika sasa inahitajika elimu sasa. Mnakutana ma professional wote, wewe hujui elimu, hujasoma au hujui theory wala nini, yani wewe unajua tu kuwasha kamera na kurekodi Lakini ikija kwenye watu sasa mmekaa usomi, mnakaa mnazungumza vizuri nini kiusomi, unabaki mnyonge, unaelewa? Kwa hiyo kwa sababu elimu za Kitanzania zetu sisi ni za hapa na pale za kuungaunga, nakuta mwalimu mwenyewe anakuja kukufundisha mwenyewe mpaka aende YouTube akasome aje akufundishe. Hatukatai, ndo elimu, ndo hivyo yani, unaelewa?
Walimu wetu.
Ndo elimu wetu, unaona? Kwa hiyo inabidi tukubaliane na hali, yani tukubaliane na hali, tujitume, tufanye vizuri, tusome kila siku, aingie sana YouTube. Unajua mimi ukiniambia sana asilimia kubwa sana mpaka mimi kuja kuwa the best, mimi ni YouTube. Mimi YouTube ndo alikuwa mwalimu wangu, baba yangu, mwalimu wangu. Yaani mimi nilikuwa nafikia hatua hata nikilala before hata sijamuoa Mama Imrani, ilikuwa mpaka anani mind, ananitia vijembe. Yaani siku hizi tangu umekuwa na mama nani nani yako, siku nyingine mtakuja muibiwe kabisa. Yaani unajua yani kama watu wa vijembe, yani kwamba ni mtu ambaye unathamini sana kuliko
Kazi. YouTube ndo ilikuwa mke wa kwanza.
lakini mimi nilikuwa najua kitu gani nafanya. Mimi nilikuwa naona wewe mwanamke upo tu, au sio, utachana na mimi, utaenda kwa mtu mwingine, lakini mimi nitabaki kuwa mimi, yani unaelewa. Kwa hiyo nisipo focus kwenye kitu changu tauzi
Okay. So hichi cha mwisho jamani, lakini kwenye mwisho kuna mwisho. Wewe ni mtu uko na Wasafi kwa muda mrefu sana. Kuna vitu vingi vinafanyika kwa Wasafi, watu ambao kwa nje hawavipendi, wanaongea sana. Kikubwa ni swala zima la mademu. Wewe ni mtu ambaye una age ndogo lakini umeoa na uko na mkeo. Hatukatai jamani. Tukisema hapa kwa sababu tunaongea na kamera na tuona video tunachukuliwa, tuseme tunaonekana, tukasema eti kwa sababu kwamba ukioa utatulia ndani. No, that's a lie. Ni uongo. Haiwezekani, hakuna mwanaume ambaye ana mwanamke mmoja. Sawa eh? Lakini kuna heshima inakuwepo kwamba I have a wife, nitazurula nitarudi. Sawa eh? Paka ukaamua kuweka jiko. Lakini ndani ya Wasafi kuna vitu vingi sana vinatokea ambavyo watu outside wanaviona. Wewe hii tabia yani kwako unaichukuliaje? Au kwa sababu they are upper and you are here, you can't say anything?
No. Kwenye kushauriana tunashauriana. Of course mi wa kwanza pale nafikiri tumeoa ni watu watatu. Tukiachana kwanza na viongozi wa juu kabisa. Romy Jons kaoa, mi nimeoa, alafu Ricardo Momo kaoa, alafu Jumaa ameoa Bajuni.
Yes, I know that. Okay, yeah.
Ameelewa kimya kimya, lakini umeelewa kaoa. Unajua swala la mahusiano mimi naonaga ni swala ambalo kila mtu halmashauri ya kichwa chake mwenyewe ndo anaamua. Mimi sipendi kuingilia mahusiano sana kwa sababu hata kusema mshauri mtu ni sana wewe unamshauri mwanamke wa mtu kwamba mume wako bwana, nimemuona na mshikaji mmoja, watagombana lakini wakipatana at the end of time, lakini wewe ndio unaonekana tena mbaya.
Wewe ndio unaonekana mbaya.
Unaonekana yani basi baby unajua yani aliniambia Lukamba yani hivi na hivi.
Pia
Kwa hiyo jamaa anatoka kule anajua kabisa Lukamba wewe snitch.
wewe ndio mbaya.
So umeelewa? Kwa hiyo pia unajua watu wanasema sifa ya umalaya au nini inakuja ni pale. Na nyinyi wanawake kwani hamwezi kukatulia? Au jamaa nakosea? Kwani yaani shobo ni nyingi. Sasa unakuta mtoto wa kiume naye anakuwa anashindwa kuona watoto kweli wazuri. Oh, nyinyi bado mna shobo. Hivyo unajua kabisa mtu kwamba huyu mtu ana date na fulani. Bado una date na wewe unaenda pale una nani una date naye. Hapo the end of time unakuja unasema wewe malaya.
Unajipeleka.
Malaya mimi wewe ambaye unakuja kudate na mimi unanijua kabisa na mtu fulani.
Mimi hapa. Mimi hapa. Ila mimi sio hivyo, Umetolea mfano.
Ila sio kama nimesema hivi basi ndo mkasirike.
No.
Hamna.
This dude is crazy.
Yeah.
Okay, apart of everything, ni music ya aina gani unapenda kusikiliza?
Yeah.
Tumalize na interview yetu.
R&B, Bongo Flava, yeah, hip hop, yeah.
Okay. Yes, nimesema hivyo lakini simaanishi, of course najua inawezekana ukawa unapenda hivyo, lakini unajua kabisa nikisikiza music ya mtu fulani I feel it.
Yeah.
No bad feelings, eh? No hard feelings, no bad feelings. Useme tu kweli.
Yeah.
Muziki wa nani ukisikiza unasema damn, this is dope?
Chris Brown.
Okay? Yaani mshikaji ambaye ukimsikiliza yani
Yani mimi nikionana naye Chris Brown, yani anapita Kariakoo pale mimi nitazalilika.
okay?
Yani nitaomba picha pale hata yani itakuwaje?
Lukamba
Yeah, mimi nitazalilika. Mimi Chris Brown namkubali muda mrefu sana.
Baba nani?
Baba Imran.
Umesema kwamba your dream ni kuja miaka 4 5 ijayo kuja kupeleka tasnia ya films mbali. Kwa sasa una project ngapi ambazo umewahi kuzifanya au una mtazamo gani kwenye swala zima la project
Yeah, sana. Project ambazo nimewahi kufanya nikiwa Wasafi au nikiwa nje ya Wasafi?
nje ya Wasafi?
Nje ya Wasafi nimefanya project ya Wonder Woman ya Zamaradi Mketema. Na project nyingi nyingi tu zipo. Ndani ya Wasafi nimefanya project nyingi sana sasa. Sijui yani, nafikiri ni watu wengi wanaotazama nafikiri wanaziona kila project ambayo unaona Diamond unajua nimehusika.
Okay. Kwa mtu ambaye anatamani kufanya kazi na wewe nje ya Wasafi, ana kazi yake ya maana anataka kufanya na wewe, uko huru kufanya naye au kwa sababu uko ndani unashindwa kufanya hivyo vitu?
No, nafanya. Nafanya ni time yangu mimi, ni time yangu kwa sababu mimi na time ya muda wa kupumzika.
Okay.
Mi sio mtu wa kufanya kazi mpaka yani sasa yani unakuwa sasa so punda unajua.
Okay.
Kuna muda wangu ambao nahitaji nipumzike. Sasa so muda wangu wa kupumzika ule ambao muda wangu nafanya issue zangu mwenyewe. So kama mtu ana kazi yake tukikubaliana kwamba kia hivi na hivi na hivi tunafanya. Alafu pia niko kwenye njia ya niko mbioni kufungua kampuni yangu mwenyewe.
Okay.
Kufungua kampuni yangu mwenyewe ambayo itakuwa ina deal na masuala ya picha, nini, video, harusi, nini, services zote zile yani unazotaka wewe, yeah.
Okay.
Na nikifungua of course itaongeza ajira kwa sababu sitokaa peke yangu mimi nikafanya, nitaajiri watu, nitaajiri wapiga picha, nitaajiri video, watu wa video pale, kuna watu wa nini. Kwa hiyo namna moja au nyingine nitakuwa naanza na mimi kutoa watu wanangu wale ambao tuko maskani na kuwaleta tena, bwana bwana njoni tukae pamoja tufanye kazi, kama rais wetu Mheshimiwa Magufuli alivyosema kwamba hapa kazi tu, yeah, hapa kazi.
Hopefully lile swali ambalo najua mlikuwa mnajiuliza kuhusiana na swala la WCB kuwabania wafanyakazi wake wa ndani, tumepata jibu lake. He is free to do anything. So kama yeye yuko free kufanya chochote nje na Wasafi, basi hata wengine wako huru kufanya hivyo, si ndio?
Yeah. Wasafi hawabanii mtu bwana, hakubanii mtu Ni wewe tu na free yako unatoa na uongozi tu ukishajua kwamba bwana siku fulani anakuwa na issue zake, anafanya. Kikubwa ni kupata riziki tu yani.
So mtu wa namna hiyo ambaye anataka kufanya kazi na wewe anakupataje?
Unaweza kunicheki Instagram, kuna email zangu pale. Of course namba siwezi kuandika hapa. Ukija Instagram ukisearch Lukamba Official utanipata. Pia hata mtu akitaka kucomment kwenye YouTube ya Tztime na bana, nitafuta mimi, nafikiri Tztime unaweza ukaiona na ukaniambia bwana huyu mtu anapatikana vipi. Haya, yeah, hivyo sasa nikisema andike namba hapa yani tutasumbuana hapa, itakuwa balaa.